Mimi naitwa Richard Ogecha, aka kijana ya State House, President la Bunge la Mwananchi Nakuru County. Leo hii mimi nitaongea kaunti yetu ya Nakuru kidogo, na niongee na national, baadaye niongee kwa ile kitu ina affect wananchi kwa kawaida. Nikimalizia, nikianzia, nataka watu wa Nairobi,
Hey,
mulifanya makosa kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya, kuchagua mtu inaitwa hypocrisy.
Gani?
Sifuna,
huyo ndio senate wa Nairobi.
mtu seneta mzima ambaye ni lawyer,
The truth man.
hajui kazi yake, anaweza enda ashike governor mzima.
Sifuna.
Hata ni bahati yake ilikuwa mzuri, ile walinzi wa governor wangempiga makende kidogo, lakini walimsamia.
Shika mtwange kiboko. Hakuna. Wapi wakumpiga.
Sifuna, kaa kama seneta, na kama wewe kaa kama seneta na ukuwe na dignity, na iko mwingine naitwa
Sifuna ni seneta kwa Sifuna tembea na viboko.
iko mwingine naitwa Eddy Oketch. Eddy, unajua kumbe mtu asipoenda juu akili inapunguka, kumbe mtu mfupi akili iko chini.
Channel imegrow.
Mtwange hao magavana wa
Hiyo Eddy, chunga sana. Wewe tulikuwa nafikiri wewe mzima unaweza enda kushika governor, na ndio unaona huyo governor alisema twendeni kwa kiwanja mkuje moja moja ni wagonge, na ule ni mwanabondia angewanyorosa kweli kweli, hata alishindwa Sifuna kushika.
shika. Hakuna. Hakuna. Nani? Wapi alishika?
Si, watu wa Nairobi msifanye blanda ya kuchagua kitu kama hiyo naitwa Sifuna. Msijaribu tena, msijaribu.
Shikaeni.
Na mukienda kuchagua mchague yule mtu anajua. Sifuna, kuwa na adabu kwa viongozi.
Mushike na viboko.
Vile wewe wamekupea heshima, lazima wewe uwape heshima. Sio vizuri uende ushike mtu, fuata procedure.
Gavana wakora
Kwani hii law ulisoma nyuma ya darasa?
Mbele.
Hata ndio nashindwa wewe ni lawyer gani?
Mbele ya
In fact, naomba president la Law Society of Kenya, nyang'anya hiyo ghasia nini huyo mtu certificate asi practice hiyo malaw.
amnyang'anya kwani alisoma na yeye.
Nikimalizia hapo, wewe unasema huwezi kufanya kazi na Oburu.
Yeah.
Eh, wazee
It is true.
Mzee
waende.
Toka kwa ODM enda anza chama yako
aende.
ODM ni Sifuna.
mufanye, because Oburu is now legitimate party leader of ODM.
Hakuna. Hakuna Sifuna tosha.
Nimetumia the word legitimate, mwenye anaelewa ameelewa. Is now the legitimate party leader ya ODM.
Hatujaelewa, hatujaelewa.
Kama huwezi kufanya naye kazi, toka anza chama yako na uende na wafuasi yako, tukutane kwa debe.
Oburu aenda atengeneze yake.
Atilinda mwananchi.
Aende wa Munyoro.
Atilinda wanawake, atilinda wananchi, ati umeanza atilinda wanawake.
Atilinda wanawake. Vijana wetu.
Wewe Sifuna
Linda wanawake.
Unalinda wanawake gani?
unalinda namna gani? Na wananchi wako na polisi ambaye wanalinda, wewe unalinda nani?
Linda mwananchi. Oburu analinda
Unalinda nani?
Na anaharibu.
nini?
Na polisi iko, jeshi iko katika taifa letu la Kenya.
Atilinda ground. Kwani analinda mtaa?
Wanalinda ground, wanalinda
Yetu
Linda ground wanalinda nini?
Wanalinda.
polisi iko,
Wanalinda waizi wa magavana waizi.
wanalinda ground. Polisi iko ya kulinda wananchi. Linda ground ni kama wewe uko na shamba yako, umeweka fence, lazima ulinde hiyo katika shamba yako.
Kenya ni shamba.
Unaona, tunalinda shamba yetu Kenya,
Atilinda wanawake.
Hiyo ni ovyo.
sio ati kulinda wananchi.
Linda wananchi waishi vizuri.
Wananchi wako na jeshi, wako na polisi ambaye wanalinda, lakini ground lazima nilinde shamba yangu ambaye ni Kenya.
Sasa ati polisi ni Sifuna na Shamba unalinda shamba, hata Yesu
Waambie.
Nikirudi ya pili, mimi nataka chairman ya IEBC safisa.
Waambie. Safisha.
Kwa sababu gani nimesema isafiswe?
Ruto ndiye amekwama, wiki yote walifanya
Safisha.
Kutoka 2022 ni wangapi wamekufa?
imeisha.
Wengi sana.
Na hiyo watu wamekufa, mnataka waende wapige kura?
Hiyo unauliza Ruto ama unauliza nani?
Simu chairman ya IEBC anatoa wenye wamefariki, ndio ili ibaki wenye wako hai waende wapige kura.
Amejua aje wenye wamefariki?
Amejua aje wenye
Anajua kulingana na saa hizi ukikufa unaenda mochari, Kuna death notification ambayo iko hapo, akifuata atajua huyu hayuko na yeye huyu hayuko.
Ndio maana alisomea hiyo kazi.
That is why alisomea hiyo kazi na that
Eh.
Hakusoma, huyo alikuwa mfanya nyumba.
is why alisema anataka kusafisha. Na mimi naona Ekuru Aukot, in fact kama ningekuwa yeye chairman ya IEBC, ningeanza kusafisha from 2012
Yeah.
Ameanzia hapo.
Ameanzia 2012.
Itatusaidia na nini?
isafishwe
Eh, ameanzia hapo.
Na waliiba baba.
kubaki.
Anaanzia hapo.
Na saa hii watu wa Mount Kenya wanajipiga kifua ati watu yetu, na umefanya vizuri watu wa IEBC, hawa ndio waonyeshwe wanachukua kura.
Mlima ndio kura.
Lakini wakati utatoa the authentic registration,
Kizungu kubwa kubwa.
kisungu kubwa kubwa ambaye nilisomea,
Yes.
Ndogo zoburu.
Yes.
mutaona maybe utakuta Nyanza wameenda Abe, Western wameenda haje Western.
Alisomea.
Saa hii tunawadanganya ndio wachukue kwa sababu wetu yao.
Nyanza hakuna kura. Sasa ndio Wanyanza wameanza kupata Wakikuyu ndio wanapiganga kura.
Na nikirudia upande ya national katika serikali ya William Samoei Ruto ambaye ni serikali ambaye tunarudi kuchagua tena.
Amen.
Hakuna, sitasikia.
Mimi ninakuuliza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta,
Eh.
Baba yetu fanya kazi.
ulikuwa na bunduki,
Eh.
Amusha Wakikuyu waamuke.
ulikuwa na ndege, ulikuwa na bomu, ulikuwa na risasi, na ndio Ruto alipita.
Akakuwa na risasi. Yeah. Yeah.
Wakati huo ulikuwa naangalia nini?
Mm.
Si unifaje kutasi wewe ungeiba, si ungefunga Ruto akiiba, because wewe ndio ulikuwa na kila kitu, hata kisu.
Utalipa.
Saa hii Ruto akishachukua umeanza kuleta mdomo ngenge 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 kama nyani ambaye umbwa inangoja katika juu ya miti, umbwa iko chini anaita kap kap kap. Wachana na Ruto afanye kazi yake.
Good.
Kibaki hakusumbua wewe katika kazi yenu.
Baba yetu alifanya kazi.
Moi pia hakusumbua Kibaki katika kazi yake.
Eh.
Kibaki hakusumbua wewe kwa kazi yako. Wachana na Ruto afanye kazi yake,
Hautafanyi kazi.
Two term.
akimaliza hata yeye Ruto aende afunge mdomo ng'a, na mwenye atachukua katika
Miaka 10.
Na hata Uhuru hajatokea.
3032 anyamase.
Uhuru ameongea na
Hatuwezi na hiyo mambo ya ukabila ya kuongea kila mahali
ongea Luka.
ni makosa kubwa sana. Na ukitaka kujua wenye wameleta hii nchi imekuwa na shida kubwa kuliko yote, ni hii watu wanasema United Opposition.
Wale wamechanganyikiwa. Mara Azimio.
Lazima ndio Kenya iende mbele.
The year 2007 wakati baba Raila Amolo Odinga alishinda, huyo huyo Kalonzo Musyoka ndio alienda akaungana na
The next government.
Baba amekufa.
Kibaki wakanyang'anya Raila, na saa hii yeye ndio nafanya ni Mungu ya gani?
Huyo ndio Mungu wetu. Mungu wetu.
The same same Eugene Wamalwa wakati alikuwa minister ya defense na Matiang'i alikuwa minister interior.
President.
Hawa ndio walinyang'anya Raila na mali kwa hii nyumba ya Tuju saa hii inatolewa, ndio mali kura ilifanyiwa ukarabati, na saa hii wanasema ati hawa ndio Mungu.